Tabia tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda kwa waja wake, tunatakiwa daima sisi wanadamu tujipambe nazo, kama ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha yuhibbu abda taqiya ghaniya khafiya, mwisho wa kunukuu, kwamba Mwenyezi Mungu anapenda waja wake wawe ni wacha Mungu. Atakuwa cha kwanza wawe ni wacha Mungu. Tujipambe na tabia ya ucha Mungu, yani tumche Mwenyezi Mungu, tufanye ibada zetu kwa wakati, tufanye vile vinavyotakiwa kwa wakati. Hilo ni la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu analipenda kwa waja wake. Ya pili, ghaniya, ni kukinai. Laisa alghina an kathratul mali walakin alghina ghina nafsi. Mwenyezi Mungu anapenda tujipambe na tabia ya kukinai kwa kile kidogo tulichoruzukiwa. Unachopata kidogo basi onyesha kushukuru, umekosa onyesha kushukuru. Kwa hiyo ulicho nacho kinai nacho. Halafu khafia, kufanya majambo kwa siri siri, kwa sababu Mtume pia akaendelea kukandamiza maneno mazuri kwamba istainu ala injail hawaiji bilkitimani, fanyeni mnapoyaendea majambo yenu muyaendee kimya kimya. Kwa nini? Fa inna kulla dhi ni'matil mahsud, kwamba hakika kila penye neema hasadi iko karibu. Kwa sababu ya alainu haqu, tunatakiwa tufanye majambo yetu kwa upole bila kuona watu waje waone end product, watu waone end product. Kwa hiyo Muislamu jipambe na tabia tatu, hususan mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya kwanza ni takwa, ya pili ni kukinai kwa kile unachokipata, ya tatu ni kufanya majambo yako taratibu. Ndio uungwana. Ramadhan Karim kutoka Kanzuland.